Bima Pub, urahisi wa maisha.
Karibu sana Bwana Eric. Mheshimiwa Eric.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Fedha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana Governor wetu ndugu yangu Tutuba, na kwa leo Dr. Moses Mwizarubi, mwandishi wa kitabu ambacho kimetukusanya hapa mchana wa leo, lakini kwa kipekee kabisa wazazi, baba na mama wa Dr. Moses Mwizarubi, lakini kwa aina ya kipekee zaidi mke wake na wageni wote waalikwa. Habari za mchana. Habari za mchana tena. Nimepewa kazi moja tu ya kumwongelea Moses. Habari ya kitabu mmekwisha elezwa na mtaalamu wa Kiswahili. Sasa mimi nimepewa kazi moja mgeni rasmi ya kumzungumzia Moses. Na nimepata bahati moja kwamba ndani ya kitabu hiki na mimi kuna maneno fulani nimeandika kumuhusu Moses. Ni heshima kubwa sana kwa sababu hata kesho akininunia hawezi kukifuta hiki kitabu. Yaani jambo alilofanya hajui amefanya jambo kubwa kiasi gani. Hata tukigombana hawezi kukichapa tena, kitabu kitaendelea kuwa hivi. Mgeni rasmi, tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2007 nilialikwa kwenda kuzungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ilikuwepo program wakati ule inaitwa ISEC. Nilialikwa pale, ukumbi ulikuwa umejaa wanafunzi wengi. Nilikuwa pale na mzee Mengi marehemu, tukaenda kuzungumza na wanafunzi juu ya motivation, watu kuipenda nchi yao na kuchukia umaskini. Kazi hiyo nimeifanya kwa miaka 25 sasa. Nazungumza na vijana na baadhi yenu hapa tumesoma maandishi yangu mkiwa shuleni, nakumbuka. Wangapi waishasoma kitu changu akiwa shule? Asanteni sana. Mimi ndio yule yule Eric ambaye mlisoma wakati ule, ndio nimesimama hapa leo kumzungumzia Moses. Walikuwa wanafunzi wengi sana, nikapewa nafasi ya kuzungumza, nikawaambia kuhusu kupenda nchi yao, nikawaambia kuhusu kupambana na umaskini. Mimi umaskini nimeukulia, kwa hiyo sitaki mtu mwingine aendelee kuwa maskini. Kwa hiyo nilizungumza na wanafunzi wengi, na wakati naondoka, kakijana fulani hivi kembamba, kaka ananifatafata nyuma. Kaka ananifatafata nyuma, tukapiga picha pamoja. Ile picha nafikiri ninayo, na nafikiri siku moja ikiwa nikija ofisini kwako, walinzi wakinizuia nitaonyesha ile picha. Basi kaka kanataka kujua, kanapenda kuandika andika hivi, kanapenda mambo ya kuzungumza na watu. Kaambia bana, mimi nakufuatilia muda mrefu na nashukuru leo tumeonana. Basi tukawa marafiki na katoto wako. Alikuwa ni Dr. Moses ambaye leo ameandika hichi kitabu. Tangu hapo tumeendelea kuwa marafiki na Moses. Moja, Moses very humble guy. Mtu mmoja mnyenyekevu, sijawahi kukutana na mtu mnyenyekevu kama Moses. Unajua watu wengine kunyenyekevu huwa tunajilazimisha ili watu wakupe kura, si ndio? Lakini Moses ni mnyenyekevu kabisa inherently, yani iko ndani na amezaliwa nayo. Mpole, anatumia muda wake kwa ajili ya watu wengine. Moses ni mzalendo kwa taifa lake, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Ni mzalendo kwa taifa lake. Moses anampenda Mungu na anawapenda Watanzania wenzake. Moses ana discipline ya kazi. Ni mtu ambaye ana discipline sana ya kazi na achiever, anapenda kufikia malengo ambayo amejiwekea. Kuandika kitabu sio jambo dogo, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mgeni rasmi, sio jambo dogo kuandika kitabu. Wangapi hapa wakiandika kurasa moja wanachoka? Wengi, naona wamenyosha mikono.
Ukikuta mtu ameandika kitabu ana nidhamu ya hali ya juu sana. Wengi wanaandika ukurasa mmoja anachoka, wengi wanaweza kuandika barua. Sawa? Kuandika barua wanaweza, lakini kuandika kurasa zote hizi lazima una discipline ya hali ya juu. Na kati yetu hapa najua wako watu wengi wana vitabu viko kichwani, lakini havijawahi kuingia kwenye karatasi. Naongea na mtu fulani mahali hapa. Sasa Moses ana discipline sana. Na Moses ni mtu ambaye kila siku wazazi wake lazima mfahamu anafanya kazi moja tu ya kutengeneza marafiki na kupunguza maadui zake. Kwa hiyo leo Moses umenipa heshima hii ya kuja kukuzungumzia. Neno moja peke yake ambalo linaweza likamzungumzia Moses, moja, ni mtu mwema sana. Mtu mwema sana. Baadaye nilikutana na Moses kanisani. Nilipohamia VCCT na mchungaji wetu yuko hapa, Pastor, naomba usimame kidogo kupungie mkono. Huyu nikakuta Moses na anaabudu kanisa hilo. Kwa hiyo wote tukawa tunaabudu kanisa moja na mchungaji wetu yuko pale. Tukalelewa na mchungaji mmoja. Kwa hiyo nikaendelea kumfahamu zaidi. Kwa hiyo juzi aliponiambia bwana zindua kitabu changu, nilikuwa safarini, nikasema lazima niwepo. Hii ni sehemu ya historia hii. Kwa hiyo kifupi, kwa kazi niliyopewa ya kumwongelea Moses, Moses ni mtu mwema, anapenda watu, anajituma, hachoki kutafuta maarifa na yuko tayari kuyatumia maarifa yake na watu wengine. Umaskini ni changamoto kubwa sana kwenye taifa letu. Watu wanatakiwa wafundishwe siri na kanuni mbalimbali ili waweze kutoka kwenye umaskini. Umaskini huwezi kutoka bila kujua kanuni zake. Ziko siri za matajiri. Na nimekisoma kitabu hiki kwa kweli, siri za matajiri wote ziko ndani ya kitabu hiki. Kwa hiyo kwa wale wanaotamani kufanikiwa katika eneo la fedha, kufanikiwa katika eneo la uongozi, kitabu hiki ni cha muhimu sana kukisoma. Mungu akubariki sana Dr. Moses. Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Makofi tena kwa Mheshimiwa Eric.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.